Klabu ya soka ya Yanga imeahidi kushusha mziki mnene kwenye siku ya tarehe 4. Naizungumzia siku ya kilele cha wiki ya mwananchi, lakini pia orodha ya baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakitajwa huenda wataanza kwenye kikosi cha kwanza siku hiyo ya tarehe 4. Karibu sana na ujiunge kwenye orodha watu wengine ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo bonyeze alama ya kengele ili unaweza kupata taarifa na information kila ambapo tunakuwa tumeziweka. Utapatiwa ujumbe mfupi kwa maana ya notification kwamba Voice Kitaa TV wamechapisha taarifa mpya. Alafu baada ya kuzipata ni ruksa kuweza kushana ndugu yako, rafiki yako na mtu mwingine yeyote yule wa karibu. Asante na heshima kwa wote ambao bado wanaendelea kutufuatilia na kutuamini kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, live kupitia Voice Kitaa TV. Klabu ya soka ya Yanga ambayo imeahidi kushusha mziki mnene kwenye siku ya kilele cha mwananchi, naizungumzia siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 8, lakini pia orodha ya baadhi ya wachezaji wamekuwa wakitajwa huenda wakawepo kwenye mchezo huo wa kwanza ambao tutawashuhudia baadhi ya nyota ambao wamesajiliwa kwa mara ya kwanza na kikosi cha klabu ya soka ya Yanga. Jina la golikipa Farouk Shikalo pia limekuwa likitajwa sana na huenda akachukua nafasi na mapendekezo ambayo na taarifa ambazo zilikuwa zimetufikia kwamba atakuwa ni mchezaji ambaye atakuwa golikipa namba 1 kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Yanga. Uongozi huo sasa umesema kuwa klabu ya Kariobangi Sharks sio nyepesi, kwani anasema kwamba ilivyowanyoosha Everton kutoka England ilikuwa si kazi rahisi. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni timu ambayo ni kubwa, lakini pia ni timu ambayo itakuwa ngumu kuweza kushindana nayo. Deo Muta, katibu wa kamati ya hamasa, amesema kuwa kwa sasa itakuwa ni mchezo wenye ushindani Agosti 4 uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwenye siku ya mwananchi pale. Lakini pia amezungumza na kusema hivi, Everton ni moja ya klabu bora England na wanajua ubora wa Kariobangi Sharks, hivyo nasi tunajua tunakutana na timu ya aina gani kwenye siku ya mwananchi. Mashabiki wajitokeze kwa wingi kuona mziki mnene wa Yanga, amesema Deo Muta ambaye ni katibu wa kamati ya hamasa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Kumbuka kwamba Everton ambayo iliwahi kucheza na Kariobangi Sharks ya pale nchini Kenya na kuweza kufungwa kwa penati baada ya dakika 90 ambazo zilimalizika kwa timu hizo kutoshana nguvu ya kufungana goli 1-1, na baada ya hapo akaenda katika hatua ya matuta ya mchezo huo na mabingwa hao wa kombe la SportPesa ambao wamemenyana na Yanga, ambako watamenyana na Yanga kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo Yanga wameahidi kushusha mziki mnene. Kama ambavyo unafahamu, wana washambuliaji wa kujivunia kwa sasa kama kina Sadney Urikhob, Juma Balinya, lakini pia yuko Isa Bigirimana na baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye kikosi cha Yanga, sana sana kwenye nafasi ya ushambuliaji ndio ambayo itakuwa ikitazamwa sana kuweza kuona kina nani ambao watakuwa wataalamu wa kuweza kuzifumania nyavu kwa msimu wa 2019 2020. Lakini hizo ni taarifa ambazo tumezipokea kuhusiana na mziki ambao Yanga wamesema wataushusha siku hiyo ya kilele cha mwananchi. Kwa hiyo wapenzi pamoja na mashabiki wajiandae kwenda kucheza dansi ama kwenda kushuhudia mziki huo mnene ambao utashushwa kwenye mchezo huo ambao utakuwa ni mchezo wa kihistoria, lakini pia mchezo wa kwanza kabisa wa ushindani kwa klabu ya soka ya Yanga ambayo iko kwenye maandalizi sasa hivi pale mkoani Morogoro. Maoni yako ni yapi kuhusiana na ambacho umekisikia? Yaandike halafu mimi nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Baki na sisi na ujiunge na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi kila ambapo tunakuwa tumezichapisha. Ruksa kuweza kumkaribisha mtu mwingine wa karibu na umwambie aendelee kutufuatilia. Asante na Heshima kwako, nikutakie siku njema.